إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. قال الله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، فإني أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله جل وعلا، فإن المفازة للمتقين. Waja wa Allah, baada ya kumhimidi Allah na kuzitaka sala na salam zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, usi nafsi wa iyyakum bitaqwa Allah jalla wa ala. Jambo la kwanza ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu kunako swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani wamefaulu wale ambao watafika mbele ya Allah tabarak wa taala hali ya kuwa wana vazi la uchamungu. Ibadallah, fa inni udhakiru nafsi wa iyyakum bilistiqamati qabla an-nadama. Khutba yetu ya leo tutakumbushana kunako jambo moja ambalo ni muhimu sana, wa huwa alistiqamatu fi ddin qabla an-nadamati ba'da alhudhur walwuquf amama rabbil izzati waljabarut. Jambo lenyewe ni jambo la kuwa na msimamo katika dini. Waislamu tunatakiwa tuwe na msimamo katika dini yetu. Kwa nini? Kwa sababu hayo ndiyo maelekezo yaliyokuja ndani ya Qur'an na ndiyo maelekezo yaliyokuja ndani ya Sunna sahiha, maelekezo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bali ndani ya Qur'an ameelezea Allah subhanahu wa ta'ala hali mbaya na majuto yaliyokuwa makubwa yasiyokuwa na faida, majuto ambayo yatatokamana na wale ambao walishindwa kuwa na msimamo katika dini, katika sheria ya Allah tabaraka wa taala, wakawa wanaishi kama bendera, wakipata maelekezo kutoka kwa Allah, maelekezo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yakawa yanawafikiana yale wanayoyataka wao, basi walikuwa wakiyafuata. Na ama ikitokea wakati wa mtihani wakajaribiwa katika hilo ambalo amelielezea Allah nalo litaka Allah watu washikamane nalo, basi wale watu wanakubali kuiacha haki na kuelekea katika kuwaridhisha wale ambao hawako pamoja katika swala la kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Falistiqama, wanasema maana annana la budda an nakuna mustaqimin ibadillahi salihin mustaqimin, tunamaanisha kwamba tunatakiwa tuelewe kuwa tunatakikana sisi Tuwe ni miongoni mwa waja wa Allah, tukubali kuwa miongoni mwa waja wa Allah, waja ambao wamenyooka, waja ambao wanatekeleza maamrisho ya Allah, waja ambao wanayaacha yale waliyokataza na Allah tabarak wa taala, wakawa na msimamo katika hayo, wakawa hamuogopi mtu katika hilo. Kadhalik hatta la nakuna minan nadimin, twafanya hivyo twakumbushana tuwe na msimamo katika dini, tusiogope lawama za wenye kulaumu, na tusiogope vitisho vya wenye kutisha, na tusiogope ahadi mbaya tunazopewa na wanadamu. Faqidu shay'i la yu'tihi, hao ni wanadamu pekee ambao wanataraji kupata kulingamana na kile ambacho amekikadiria Allah. Hawana uwezo wa kujidhuru wala hawana uwezo wa kujinufaisha. Kwa ikiwa tutashindwa kushikamana, tukashindwa kuwa na msimamo katika kutekeleza yale ambayo tumeamrishwa na Allah na katika kuyaacha yale tuliyokatazwa na Allah, tukawaridhisha wanadamu, basi tuelewe kuwa tutakuwa ni miongoni mwa wale ambao watakuja kujuta mbele ya Allah tabarak wa taala. Fa inna Allah taala khassa alaina min kitabihi alaziz, hakika ya Allah mtukufu alituelezea sisi ndani ya Qur'an tarafan min ahwali an-nas alladhina lam yastaqimu ala shar'i Allah, sehemu ya hali mbaya ambayo watakuwa nayo wale ambao hawakukubali kuwa na msimamo katika njia na katika sheria Allah tabarak wa taala. Katika uhai wa dunia tuelewe kuwa tunatakiwa kuishi vile ambavyo anataka Allah, tuelewe kuwa tunatakiwa kumridhisha Allah kuliko kuwaridhisha watu wengine, kuliko kuwaridhisha wanadamu au kukiridhisha kiumbe cha aina yoyote. Ndio maana Allah akawa anaelezea hali mbaya watakaokutana nao wale watu ambao walikubali kutoka katika sheria ya Allah, imma kwa vitisho walivyopewa au imma kwa ahadi walizopewa au imma wakakubali kuwaridhisha wanadamu na wakashindwa kumridhisha Allah tabarak wa taala. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, qala wa kayfa annahum nadimu shadida an-nadam ala hadhihi al-inhiraf wal-i'waj al-i'waj au al-i'wijaj. Anasema, anaelezea Allah ni namna gani ambavyo wataadhibiwa watu, tena adhabu iliyokuwa kubwa, na namna watakavyokuwa ni wenye kujuta kwa sababu ya kushindwa kushikamana na sheria za Allah, bali watajuta majuto yaliyokuwa makubwa kwa sababu ya kupinda kwao na kutonyooka na kutokuwa na msimamo katika dini. Akasema Allah tabarak wa taala, wa yawma ya'adhu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya laitani lam attakhidh fulanan khalilan. Asema Allah, yale maneno ambayo, yale majuto watakayoyadhihirisha watu baada ya kugundua kuwa msimamo waliouchukua wa kuwaridhisha wanadamu, ima kwa vitisho walivyovipata kwao, au ima kwa sababu waliahidiwa mambo fulani, au ima kwa sababu walishindwa namna ya kujitoa katika mikono yao kwa sababu ya udhaifu wa imani zao. Allah akasema siku ya Kiyama ni siku ambayo ya'adhu dhalimu ala yadayhi, watakuwa wakijuta watu huku waking'ata vidole vyao, wakiuma vidole vyao, wakijuta wakisema, Ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, ewe mimi, bora mimi ningemfanya Mtume sallama kuwa ndiyo kiigizo changu, bora maisha yangu ningemwegemezea Mtume sallama, nikamtazama yeye anataka nini, ameishi vipi, ameswali vipi. Ya laitani, anajuta, anasema lam attakhidh fulanan, ningelijua mimi nisimfanye fulani kuwa ni kipenzi wangu. Laqad adallani an dhikri ba'da idh ja'ani, kwa sababu huyo niliyemfanya rafiki yangu, niliyemfanya kipenzi wangu, nilimfanya jamaa yangu, ima kwa sababu ya chakula alichonipatia, au ima kwa sababu ameniozesha, au ima, nikashindwa kuyaegemea maneno ya Allah tabaraka wa taala, nikashindwa kuwa na msimamo katika dini ya Allah. Laqad adallani ani dhikri, huyo niliyemtegemea amenipoteza mimi katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Wanasema ulama, la shakka annahu madhharun adhim, hatuna shaka kuwa haya ni mambo yaliyokuwa wazi. Min madhahiri nadam, miongoni mwa alama za majuto. Balagha bisaibihi annahu la ya'adhu ala isbi'in wahid, imemfikisha yule ambaye ameshindwa kuwa na msimamo katika dini, pale alipoziona adhabu mbele ya Allah hakuishia kung'ata kidole kimoja, bali akawa anang'ata vidole vya mikono yote miwili, huku anajuta, mimi nifanyeje leo? Nani wa kuninusuru? Yote hayo ni kwa sababu watu wameshindwa kuisoma dini ya Allah, wakaishi katika dini kama vile wanavyoishi watu katika mila zingine. Akiamua atafanya au akiamua ataacha. Kwa hiyo anajuta li'annahu lam yakun mustaqim, anajuta kwa sababu yeye hakuwa ni mwenye kunyooka, hakuwa ni mwenye kuwa na msimamo, hakuwa ni mwenye kufuata njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa anajuta hina ma la yanfa'u nadam, katika wakati ambao majuto hayatakuwa na faida kwake. Waja wa Allah ndani ya kijiji hiki cha Mikonda na watu wengine ambao tayari wamechukua maamuzi ya kuondoka katika daraja la watu wasiokubali kusoma dini ya Allah, ya kujitoa kwa watu ambao hawako tayari kuangalia maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi muelewe kuwa iko mitihani inakuja mbeleni. Kama haijakufikieni basi itakufikieni. Haya tuyazungumza kwa sababu si mara ya kwanza twafungua misikiti kama hii. Watu waliojing'oa kwa watu ambao wameamua kuishi na maisha na maelekezo ya watu, wakashindwa kuelekea au kuishi maisha ya yale ambayo ameyaelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walivyojitoa kwao, basi maisha walioishi baada ya hapo, basi kuna watu wamegawanyika katika aina mbili. Wako watu watavumilia kwa mitihani itakaowapata, na wako watu watashindwa uvumilivu. Kwa ukishindwa kuvumilia kuendelea kuwa nyuma ya watu ambao wanakuelekeza kwamba hilo unalolifanya amesema Allah, hilo unaloliacha amelikataza Allah, ukaelekea kwa wale ambao wanayafanya mambo kwa matamanio yao, ujue wewe hauna msimamo katika dini, na ujue mbele ya Allah tabaraka wa taala kwa msimamo huo utakaokuwa nao, basi una athari.
Wewe utakayekubali kuwa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, athari zake utaziona baada ya kusimamishwa mbele ya Allah. Na wewe utakayekubali kuwa chini ya baba yako, au kwa sababu mitihani inayowakuta watu wa sunna haina sehemu maalum ya kutokea. Unaweza ukatihaniwa na baba yako, unaweza ukatihaniwa na mama yako, unaweza mtihani ukatokea kwa mume wako, au mtihani ukatokea kwa mke wako, au mtihani ukatokea kwa jamaa zako, au mtihani ukatokea kwa wale uliowafanya wanawako wa ndani, wanazijua siri zako za ndani, uliotegemea kuwa watakusapoti kimaisha. Kwa mitihani hiyo anayokutihani kwayo Allah haina sehemu maalum itakakotokea, na wajibu wako ni kusimama na kuelewa kuwa lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Lazima msome, muelewe na muwe na imani kuwa hatutopatwa sisi wanadamu isipokuwa na yale ambayo tumeandikiwa na Allah. Ma asabak, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma asabaka lam yakun liyukhtiaka, yale yaliyokukuta wewe katika matatizo si kwa sababu eti uko nyuma ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, au si kwa sababu eti umeshindwa kumsikiliza shekhe ambaye ameshindwa kutekeleza majukumu yake, majukumu ambayo anatakiwa kuyatekeleza kwa ajili ya Allah. La hasha, bali kilichokukuta wewe lazima uelewe kuwa ni yale aliyokuandikia Allah. Wama akhtaaka lam yakun liyusibak, na yale yaliyokukosa wewe hayakuwa ni yenye kukupata. Ishi kwa imani hiyo, utaepuka utumwa wa watu. Allah subhanahu wa ta'ala anawaelezea watu wa aina hiyo waliokubali kughurika na maneno ya watu kwa kujiona kwamba wao ni wadogo, wao ni wanyonge, hawawezi wakalima isipokuwa kwa shamba amepewa na fulani, hawawezi wakaishi isipokuwa kwa nyumba amepewa na fulani, hawawezi wakapata mke isipokuwa kwa kuozeshwa na fulani. Wakakubali kuacha msimamo wa dini, wakaiacha sheria ya Allah tabaraka wa taala, wakashindwa kuendelea kuwa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fadhallu, wakapotea, na adhabu ya Allah itakuwa juu yao. Kawaelezea Allah tabaraka wa taala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waqala alladhina kafaru lan nu'mina bihadha alquran wala billadhi bayna yadayhi, wale waliomkufuru Allah, walioshindwa kuwa kumwamini Allah, wakashindwa kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakashindwa kuamini kuwa Uislamu ndio dini ya kweli, walikuwa wanasema, Allah anasema kwamba walisema lan nu'mina bihadha alquran, sisi hatuko tayari kuiamini hiyo Qur'an, wala billadhi yadayhi, wala hatuko tayari kuamini vile vitabu vilivyotoka kwa Allah vilivyokuwa kabla ya Qur'an hii, kizungumzia Taurati, Injili, Zaburi na mfano wake. Allah ananukuu maneno hayo, kisha Allah akaanza kuelezea wale ambao walishindwa kuamini eti kwa sababu viongozi wao waliwazuia wasiamini. Sasa je, wewe kushindwa kuwa nyuma ya sunna eti kwa sababu kiongozi uliokuwa naye kabla amekuzuia, anakutishia, atakunyima kadha, atakunyang'anya kadha, hiyo ndiyo sababu utaipeleka kwa Allah kwamba Allah, nilikataa sunna kwa sababu kiongozi wangu alisema haya. Huko ni kujidanganya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walau tara idhi dhalimuna mawqufuna inda rabbihim, ewe Muhammad, utakapoona nakumbuka muda ambao utaona wale waliozidhulumu nafsi zao wakashindwa kufuata maamrisho ya Allah, wakashindwa kufuata maamrisho yako, kipindi watakaposimamishwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, yarji'u ba'dhum ila ba'd alqawl yaqulu alladhina istad'afu lilladhina istakbaru laula antum Lakunna mu'minin. Allah anaelezea hali ya siku ya Kiyama kwa watu waliokuwepo baina ya kiongozi na baina ya yule aliyetawaliwa. Kiongozi anamwamrisha mtu usikubali kusikiza maneno ya Allah, usikubali kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule naye anayetawaliwa akakubali kuangalia, kwa sababu ninakula kupitia mkono wake, ninalala kupitia majumba yake, ninalima kupitia mashamba yake, akaacha. Sasa siku ya Kiyama Allah anaelezea hali zao. Allah anasema tabaraka wa taala kwamba yarji'u ba'dhum ila ba'd al-aqawl, wakawa wanarejeshiana maneno baina ya kiongozi na mtawala wake, baina ya mtu na baina ya bosi na mtumwa wake na mfano wake. Anasema Allah, yaqulu alladhina istud'ifu lilladhina istakbaru, wale wafuasi wa watu wa bid'a, wale wafuasi wa watu ambao wamekataa kuwa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, watakuwa wakiwaambia wale viongozi wao, lau kunna, anasema laula antum, isingekuwa nyinyi viongozi wetu kutukataza kuwa chini ya sunna, kutukataza kuwa chini ya watu wa sunna, watu ambao wamekubali kuyaishi maisha yaliyoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam, la kunna mu'minin, msingetuzuia nyinyi, sisi tungekuwa ni waumini, tungemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, tungeamini kuwa sunna ndiyo njia pekee ya kumfanya mtu aweze kufaulu. Qala alladhina istakbaru lilladhina istad'ifu anahnu sadadnakum anil huda ba'da idh ja'akum bal kuntum mujrimin. Wale viongozi wao nao wanawaambia, hivi ni kweli sisi tulikuzuieni tukawaambia msifuate Qur'an, tukawaambia msifuate sunna, baada ya kuwa tayari mmebainishiwa kwamba huko mliko ni kwa wazushi, hawana maelekeo, hawana misingi sahihi, na misingi sahihi ni hii. Viongozi wenu watawauliza mbele ya Allah, na huku haya majibizano yote mliokuwa nayo, Allah tabaraka wa taala ana lake jambo moja tu, kwamba nyinyi mnadhihirisha majuto yenu, na hayo majuto yatakuwa yana manufaa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hao viongozi watakuulizeni, ni kweli mliacha sunna ili mpate mashamba, mliacha sunna ili mpate wanawake, mliacha sunna ili mpate majumba, mliacha sunna ili mpate hadhi na nafasi. Lakini siku ya Kiyama watakuulizeni, tulikuzuieni sisi msiende katika hilo? Watawaambia bal kuntum mujrimin, nyinyi mlikuwa ni waovu tu, mlishindwa kuifuata haki kwa sababu ya matamanio yenu. Waqala alladhina stud'ifu lilladhina istakbaru, wale wanyonge watawarejea tena, wale wafuasi watarejea tena kuambia wale waliwazuia, bal makru al-layli wan-nahar, hivi kweli leo mnasema mjatuzuia na vitimbi mlivyokuwa mkivifanya nyinyi usiku na mchana, mkiwa mnatukataza, mnatuamrisha kufanya haya, mnatuamrisha kufanya uadui, kuwafanyia uadui wale ambao hatuko pamoja nao.
Qala waru'ya thalathatun, na ndoto
Qala ita'murunana an nakfura billah, hivi nyinyi si ndio mlikuwa mkituamrisha tumkufuru Allah?
ziko aina tatu, thalathatu anwa'. Zisikilize vizuri ili zisikutatize.
Si nyinyi mlikuwa mkituamrisha mnasema msiwe pamoja na wale wanapinga maulidi, wale wanapinga fitna, wale wakubali 40 kadha.
Ndoto ziko aina tatu. Faru'ya as-saliha bushra min Allah, ay yubashshiru Allah biha al-mu'mina bil khair,
Si mlikuwa mkitukalisha vikao usiku katika hayo? Qala wanaj'al lahu andada, bali nyinyi wanazungumzia wale walikufuru kwamba wao walikuwa wanawaambia wamfanyie Allah tabaraka wa taala washirika.
وهذه تقع للمؤمن الصادق يريها الله له. Kuna ndoto njema ambayo ni bishara kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, humbashiria mu'min khairi, na hili halipati isipokuwa mu'min yule aliyemkweli, Allah humuonyesha hili.
Allah akasema wa asarru nadamata lamma ra'au al'adhaba, walidhihirisha majuto yao. Allah, hayo ndiyo maneno Allah anasema baada ya kuwa walishaongea wa viongozi wa wazushi na hao wafuasi wao, au viongozi wa makafiri na hao wafuasi wao na mfano wao.
Wa ru'ya tahzinun min ash-shaytan haythu yuwaswisu linnasi bima yuhzinuhum fi manamihim au yatala'abu bihim.
Allah anasema wa asarru nadamata lamma ra'au al'adhab, walivyoona adhabu iko mbele yao, yale walioyakapukia wakaiacha sunna, Wakauacha Uislamu, haviwanufaishi tena, wakaanza kujuta na kuanza kusemana, lakini majuto ambayo hayana manufaa.
Na kuna ndoto ni huzuni sheitan anaomwekea Muislamu katika moyo wake, humtia wasiwasi na huzuni katika usingizi wake, au wakati mwingine humchezea.
Qala waja'alna al-aghlala fi a'naqi alladhina kafaru. Allah anasema tukaiweka minyororo katika mashingo ya wale ambao wamekufuru.
Na mitume walikuwa hawapati ndoto kama hizi, na ndio ukaona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mitume wengine katika khasais zao ni kuwa hawapati zile ndoto mnazozipata nyinyi kisha asubuhi mkaenda kuoga janaba.
Kisha Allah anasema hal yujzauna illa ma kanu ya'maluna, hivi kweli mnahisi watalipwa hao zaidi ya kile ambacho walikuwa wakikitenda?
Hakuna mtume yeyote apata ndoto kama hiyo.
Ibadallah,
Lianna dhalika min tala'ub ash-shaytan, sababu yatokamana na shetani kumchezea yule mja.
tunaelewa kuwa mtakutana na hali mbaya, illa man rahima Allah, isipokuwa wale ambao watarehemewa na Allah.
Ndio ukaona ikitajwa hadithi yoyote inayofungamana na kuwa Mtume sallama alikuwa akiingiliwa na alfajiri akiwa na janaba, utaona itatajwa pale min jima'in, sababu haitokamani na kulala na kuota, la, kwa sababu kulala na kuota mtu huchezewa na shetani,
Hao ndio ambao watapatwa na mitihani, inawezekana ni midogo, ila kila mmoja kulingamana na imani yake Allah atamtia mitihani yake. Mtavumilia au mtaiacha sunna? Nasalullah salamata wal-afiya wa qulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
na mitume haiwezekani jambo hilo, kwa sababu ndoto zao pia nini? Ni wahi. Kwa hivyo Allah amewahifadhi mpaka katika ndoto zao, sababu ndoto zao pia ni wahi. Kwa kuna ndoto zatokamana na shetani.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam al-atamman al-akmalan ala khairi khalqillahi ajma'in, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala sabilihi waqtafa atharahu wasanna bisunnatihi ila yawmiddin.
Na kama yule mmoja katika mabedui aliyekuja kwa Mtume sallam akataka kufasiriwa ndoto yake, asema nimeota nimekatwa kichwa na kifukuza kichwa changu cha bingiria, kile kichwa cha songea mbele na mimi nakifuata nyuma nataka kukichukua.
Amma ba'd, ayuha almuslimuna ibadallah, fastaqimu ila shar'i llahi tabaraka wa ta'ala.
Mtume sallam akasema, kwa nini aeleze mmoja wenu namna shetani anavyomchezea usingizini? Sio kweli, ndoto ni shetani alikuwa yomchezea.
Enyi waja wa Allah, tujitahidi kuwa na msimamo katika dini ya Allah,
Sasa lazima uwe wajua kupambanua baina ya hizi ndoto, isiwe ni ndoto shetani amekuchezea kisha wewe waenda mimi naota, mimi naota.
tujitahidi kuwa na msimamo katika sheria ya Allah tabaraka wa taala, tujitahidi kuwa na msimamo katika dini yetu hii, kwa sababu hakuna wewe kitakachokufanya uweze kuwa na maisha mazuri katika kaburi lako isiyokuwa rasilimali hii ya dini.
Unaota nini? Naota nafukuzwa, napigwa mawe, si naota naruka kwenye nyumba kubwa, kiamka niko pale pale. Sio baki nao mwenyewe, si ya kweli, ni shetani akuchezea.
Hakuna kitu kitakufanyeni nyinyi au kitatufanya sisi tuweze kuwa na maisha mazuri, tuweze kuwa na hali nzuri hapa duniani isiyokuwa pale tutakapochunga maelekezo ya dini hii.
Wa ru'ya mimma yuhaddithu almar'u nafsahu, na ndoto
Hakuna namna ya kufaulu na kuepuka adhabu za Allah tabaraka wa taala hapa duniani, kaburini, katika kisimamo na katika siku ya kiyama kwa ujumla, isipokuwa kwa yule ambaye atafika mbele ya Allah akiwa na Uislamu sahihi.
wakati mwingine mtu hukaa akawaza jambo, kisha lile jambo likamkaa katika moyo wake na akili yake, akilala basi akaota. Ndio kuona vijana wengi waota wanaoa, wengi akilala tuota anaoa, akiamka yuko msikitini bado ana kitabu tauhid atakana hifadhi, akiamka ana hii hadithi sijui ngapi atakana hifadhi, lakini aliota ashaoa, kumbe bado.
Maana Allah anasema wala tamutunna illa wa antum muslimun, msikubali kufa nyinyi isipokuwa mfe hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Waislamu wa kweli, si Waislamu wa majumba, si Waislamu wa kanzu, hali ya kuwa nyoyo zao zina ushirikina ndani yake, hali ya kuwa nyoyo zao zina uzushi ndani yake, hali ya kuwa nyoyo zao zimejazana na madhambi ambayo watu hawatubii katika.
Kwa nini? Kwa sababu labda hajalala iwaliwaza lile jambo, lini itakuja, vipi, itakuwaje. Au mwingine mfanye biashara, aweza kuwa mfanye biashara yake ikawa imemuingia ndani ya nafsi yake, aiwaza, akaota ile biashara ashaifanya, ashamaliza, imekwenda vizuri.
Wao si Waislamu. Muislamu wa kweli ni yule ambaye anahakikisha tauhidi ndiyo inatawala katika kifua chake.
Basi ni mambo ambayo mtu ajizungumzia nafsi yake, wakati mwingine aota.
Muislamu wa kweli ni yule ambaye anahakikisha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio zinatawala, ndio zinamuongoza katika nafsi yake.
Fa in raa ahadukum ma yakrahu falyaqum falyusalli wala yuhaddithu biha an-nas.
Muislamu wa kweli ni yule ambaye anapoteleza, akakosea, akaingia katika dhambi ni dogo au kubwa, anafanya haraka kutubia.
Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatupa mwongozo mwingine mbali na ule ambao tumeusoma katika hadithi ya Abi Qatada.
Miongoni mwa faida za watu kuwa na msimamo katika dini ni yale aliyosema Allah tabarak wa taala.
Fa in raa ahadukum ma yakrahu ay ma yasu'uhu fi ru'yatihi, akiona mmoja wenu kile ambacho akichukia katika ndoto yake,
Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun.
falyaqum falyusalli, amke na asali, swali rakaa mbili.
Allah anasema hakika wale ambao wamesema rabbuna Allah, Mola wetu mlezi ni Allah aliyeumba mbingu na ardhi na vilivyomo vyote, wakakubali wakamwamini Allah, wakamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakauamini Uislamu kwa dini ya kweli.
Ikija falyaqum falyusalli, yani bimaana swali rakaa mbili, amke atawadhi asali. Wala yuhaddith biha an-nas, fala yuhaddithu an-nas bima ra'a wala ya'ba bihi, asiwaelezee watu kile alichokiona, wala asijishughulishe na ndoto kama ile, ile ndoto mbovu aliiona,
Allah anasema wastaqamu, na wakawa na msimamo katika hilo. Allah anaahidi, anasema fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawa wasiwe na uoga, wasiogope chochote, lakini pia hawatokuwa na huzuni mbele ya Allah tabaraka wa taala.
wala asijali ile ndoto aliyoiona, na haitamdhuru biidhnillahi taala, maadamu ameshikamana na mafunzo haya na mwongozo huu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Lakini pia akasema Allah tabaraka wa taala, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, hakika wale ambao walisema Mola wetu mlezi ni Allah, thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo katika dini ya Allah tabaraka wa taala, tatanazzalu alaihim almalaika.
Fikiri leo wakati umesonga, insha Allah taala hizo fawaid
Miongoni mwa faida wanazopata pale wanapohudhuriwa na kifo, wanapokuwa katika sakaratul maut, wanapokuwa katika hali mbaya, Wanakaribia kufa, Allah anasema tatanazzalu alaihim almalaika, malaika wanawashukia hao na kuwapa na kuwaliwaza na kuwabembeleza na kuambia alla takhafu, basi msiwe na uoga, mnakoelekea ni sehemu nzuri.
kuja kuzieleza katika kikao cha kesho insha Allah taala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Mlipokuwa na msimamo katika dini mkasimama katika kutetea dini ya Allah tabaraka wa taala, basi msiwe na hofu, wala tahzanu, na wala msihuzunike katika kuiacha hii dunia. Wa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun, najibashirieni pepo ambayo mlikuwa mkiahidiwa na Allah tabaraka wa taala. Na kuonesha ukubwa wa hili, Sufyani ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu arda alienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala, anasema qultu ya Rasul Allah, nikamwambia e mjumbe wa Allah, qul li fil islami qawlan, he Allah, e mjumbe wa Allah, naomba unielekeze mimi neno moja tu, neno ambalo la asalu anhu ghaira, sintorudia kumuuliza mtu mwingine tofauti na wewe. Yani neno ambalo nikiishi nalo nikalifanyia kazi, basi nitakuwa ni mwenye kufaulu mbele ya Allah, sitokuwa na huzuni katika kufa, sitokuwa na huzuni kaburini, sitokuwa na huzuni siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, qul amantu billahi thumma istaqim, sema nimemwamini Allah kisha kuwa na msimamo katika dini. Ibadallah, enyi waja wa Allah, yako mengi ya kufahamishana, lakini hili nimeona nilitangulize kwa sababu ninajua kwamba watu tuliokuwa nao katika mazingira yetu hii haya si watu wazuri kwa watu wa sunna, bali ni wa maadui makubwa katika upande wa watu wa sunna. Kwa nikaona niwape tahadhari hii, muelewe, mziandae nafsi zenu. Ikiwa kweli mmekubali kuwa watu wa sunna, basi kuwa na msimamo na msije mkatolewa katika dini yenu kwa sababu ya lawama za wenye kulaumu. Mtalaumiwa, mtasemwa vibaya, mtatukanwa, mtaoneshwa kuwa nyinyi ni watu wa hovyo, lakini yakikufikeni hayo, basi mjue mnaelekea salama, sababu hayo hayakumkosa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Iweje yawakose wale ambao wamekubali kuwa ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا برحمتك يا أرحم الراحمين.